Que tout ce que tu fais, ta ta ta, monene. Oza monene, monene.
Roho Mtakatifu ananipeleka, kuna mtu anataka, Mungu anataka nitie ushindi mwake kwa sababu kuna shida ambayo inawapata. Wako watu wawili watakuja hapa mbele kwa sababu kabla sijasoma hili neno la Mungu, Roho Mtakatifu sana, kwa sababu katika ibada hii ni lazima tuingie katika unabii. Na panda, Roho Mtakatifu anabeba nafasi mwao wanaita brasserie. Hallelujah, glory to you Lord Jesus. Aha. Alafu nafika fasi ambako kuna kaburi, wanatengeneza sima kaburi, wanatengeneza sima, wanatia makaro ya black. Wanatengeneza sima. Hii kaburi iko peke yake. Kaburi iko peke yake. Kisha zingine makaburi ziko mbali. Alafu mimi nashuka chini, mimi nashuka kwa njia iko saka escalier kwa walitengeneza. Mimi natoka pale kwa ile kaburi. Ni ya mama ile kaburi. Kisha Roho Mtakatifu anafanya mimi nashuka njia ya migulu meko saka escalier walitengeneza juu ya Buterezi, watu wasianguke. Nyumba yako ni ya kwanza pale mimi naona ya mbao. Alafu Holy Spirit asante. Kwa nyumba ambao mimi naona toilette yako iko pembeni. Toilette sio ni unaifunga na manjanja, lakini babashi unachanga bashi na manjanja. Roho Mtakatifu anasema nitie ushindi mwa huyu kwanza. Kuna kitu ambayo anapasha pata leo ambao Mungu anasema nikifanya ibada bila kuita huyu mtu na nitangaze hizo pesa ambazo zinapasha mfikia, kwa sababu kuna mgeni ambaye atafika kwako leo. Sijui kama ni mume wako kama ni nani yako, kwa sababu naona ni mwanamke yule ambaye yuko hapa. Akuje haraka haraka. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy? Mama, ni wewe mamangu.
Ndio papa.
Nishafika kwako.
Hapana papa.
Mungu ananiambia leo, leo, leo kabla haijaingia usiku. Naona malaika alikuwa kwa ile kaburi tulishuka naye escalier. Anakuja na furushi tatu. Alafu kuna mtu atakupigia hodi sijui ni nani, lakini atakupa pesa itakuwa sasa ingawa dolari kwa ajili ya kumaliza shida ambazo uko nazo katika jina. Nasema na wewe pokea malaika leo katika
I receive.
Kama kuna mtu anaamini mimi ni nabii, nasema leo. Hallelujah, glory.
Prophesy.
Angalia, niliambia mtu vile katika ibada moja, alafu ghafla akasikia wanapiga kon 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 kon, banamletea moto. Mama moya pale mnamjua, yuko wapi yule mama? Ule mama wa moto yuko wapi? Fanya uu! Ule mama wa moto leo kukuya ule journaliste. Ona, mimi nilimwambia katika unabii, nasema wewe, naona mtu anapiga hodi na kuletea muujiza wa pigipigi moto. Akawaza ni matiatra, sasa Bayere alikuya akanipigia hodi pu pu pu. Mnamkumbuka ama mkumbuke? Mnakumbuka ushuhuda wake? Mnakumbuka? Nasema kama unakumbuka ama ukumbuke, na utapokea ushuhuda ya hivyo leo.
I receive.
Kule kwa etage mnasimama, nasema pokea mulola blashoto.
Receive.
Watu wanakaa wakati watu wanakaa kwa etage, mnakuwa vivu wa kukia mkanisa, mnachelewa, bado nikitabiria kanisa wewe tena unakaa. Mamangu, muujiza wako ni wa sasa 50 dolari, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa na furushi mbili. Mmoja anaandika 100 dolari, mwingine anaandika 50. Anaifikisha mnyumba yako. Alikuwa anatoka kwa ile kaburi pale tunashuka naye mweskalier kwa ha?
Ndio papa.
Prophesy.
Mtu mmoja atapiga hodi kwako anasema nifungulie, msona fungula. Unaona ni mtu anakuambia kamata kazi, ulikuwa unatafuta kazi. Kamata pesa, ulikuwa unatafuta pesa. Kamata ndoa, ulikuwa unatafuta ndoa. Kamata biashara kwa wale wanaotafuta biashara. Nilisema wako wawili, mama, tia mikono juu, niiweke, nitie alama ya ushindi ambao Roho Mtakatifu anasema ni alama watakuja kutafuta. Ha? Funga macho, funga macho. Roho Mtakatifu, hii ni mate umesema niweke kwenye paja lake kwa sababu ni alama ya ule mtu ambaye utakuja kumtembelea leo na kumletea pesa. Ona. Apokea pesa zako. Nasema na wewe hii nguvu zikufikie pale ulipo, zikupatie pesa. Amen mwa. Nisema ni wangapi? Kama ni wewe ndio unafuata, shangilia Yesu.
Yes. Rekabasata.
Ah, labda asante Bwana.
Orebo shanta ya baba shata.
Wewe nilikwambia unabii siku gani? Dimash.
Papa alisema dimanche anaona mtu anakia gonga kwangu na anakia na saa $50.
Nilisema kwako ni kumakaburi ya mwanamke nini na nini.
Ndio kwangu ni kuko makaburi, me ile kaburi ya mwanamke iko yo peke na papa kaiprecizaka.
Asa tanje bana hapa nafaa confusion. Mpaka unasema na kaburi jina na mpaka na kujua kani mwanamke. Nikashuka kwake na nikamwambia na toilet gisi iko.
Ndio.
Nilikasema.
Akasema kuko mtu anakia gonga ataleta kosa $50. Ikenea lundi kukakia papomo akasema mama baniambia bwanako ni engineer lakini niko tu na saa $50 me niko na kazi ya mingi. Sasa nilitazikatala kisha nikasema nabii alikuwa ashasema hii nombre. Tellement bwanangu anakuwa kiburi me ana kaanza zikatala. Sasa crise yenye iko nikamwambia nabii alisema monte takuya nitasaidia juu ya kulipa masomo ya batoto na shida tuko nayo na mpaka sasa papa tenda zikamata jeudi.
Si bako wanasikiliza radio wa bwana yenu. Bako wanasikiliza radio. Bako wanasikiliza radio wanapoteza muujiza wa Mungu mtu na rablashata labre. Nasema na wewe upate taka sasa nkanti kama kwa nako bizu. Kesho lendi katika jina nani? Nikisema huyu nilimtabiria Dimash passe lendi banapiga hodi mwa. Mungu niwaambie piga mikono ya Yesu. Hapana yangu. Nasema Yesu mwenyewe alikuumbaka wewe. Mwenyewe anatengeneza maisha yako. Batu yuko kwa makaburi washakufa, wako mzima. Piga kelele ya mtu mweko hai.